Miongoni mwa matukio ambayo Tanzania yamekuwa ni mabaya sana kutoka katika taifa la Tanzania ni yale matukio ya mtu kwenda katika bidhaa yote kununua ama kuchukua, yale matukio ambayo yanayoweza kumshawishi mtu kusikiliza ama kutazama. Leo tupo maeneo ya Kibada, kuna jamaa tupata taarifa kwamba ameenda kununua vocha maeneo husika, lakini mpaka hivi sasa kuanzia tukio hili, mwanzo wa tukio kuanzia asubuhi saa 2 na mpaka hivi sasa saa 8 za mchana, mtu huyo amenasa kwenye duka hilo. Nini ambayo yameweza kumkuta hapo? InkMedia tumekuja sambamba kabisa kuliripoti tukio hili ambalo lilioweza kutokea majira ya saa 2 asubuhi, mtu ambaye aliye nasa kwenye duka la vocha na bidhaa zingine. Twende tukashuhudie kile ambacho kilichoendelea, na kama unavyoona watu wakiwa ni wengi hapa wakiwa wamejikusanya kuangalia lile tukio ambalo linaloendelea pale, na kama unavyoona mtu akiwa amelala chini pale, yule ndiye aliye nasa. Tupo hapa tukihakikisha stori zote ambazo zinazoendelea hapa. Mtazamaji wa InkMedia, tupo hapa kama unavyoona tukio, watu wakiwa ni wengi kama hivyo wanaangalia, wengine wakiwa wanacheka na wengine wakiwa wamestaajabishwa na kile ambacho kinachoendelea hapa. Mtazamaji wa InkMedia, tupo hapa na kama unavyoona hapo, mtu ni huyu hapa chini akiwa yeye amejilaza akiwa anatapatapa. Sababu inaonekana kwamba amenunua vocha na baada ya kununua vocha amenasa mtu huyu. Nini tatizo labda ambalo liloweza kutokea katika maeneo haya ya Kibada? Lakini InkMedia tupo hapa tukihakikisha stories zote utakuwa unazipata hapa. Tuzungumze na muuza duka, yeye atatuambia kinaga ubaga yapi ambayo yaliyoweza kumsibu mtu huyu mpaka kufikia kwenye hatua hii. Ndugu, habari za uzima?
Ah, nzuri tu, habari za wewe?
Kuna tukio lipo hapa linaendelea. InkMedia tumepata taarifa kwamba huyu mtu ameweza kunasa hapa majira ya saa 2 asubuhi. Unaweza kutuambia kwamba nini haswa kilichomsibu na amekuja kwa ubaya au labda wewe kuna kitu ambacho hapa wewe hapo umekiweka?
Hapa kusema kweli hapa nimekiweka kitu hapa, inawezekana alikuja kununua vocha saa 2 ya asubuhi. Na shangaa alivyonipa hii hela, nikamwona mwenzangu kaanguka hapo, ndo anapurukuta hapo. Niliweka mambo ya chuma ulete.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba huyu alikuwa ni chuma ulete.
Hii hela ni ya chuma ulete, sio hela sahihi.
Na umeitambuaje kama hii hela ni ya chuma ulete?
Mimi kutomboa kwangu kwa sababu hapa mimi nimezindilia mambo ya chuma ulete. Ndio nilivyofanya hivi.
Kwa hiyo amekupa shilingi 5,000.
5 amenipa 5,000. Mimi naandaa kumpa hii vocha, ndo namuona huyu jamaa ndo anaanguka hapa.
Mtazamaji wa InkMedia, kama unavyoona mtu akiwa anagalagala kile ambacho kinachoendelea hapa, huyu mtu amenasa, si kuigiza, ni dhahiri kabisa huyu mtu akiwa amenasa hapa, na muuza duka anasema kwamba yeye alikuwa amekuja kununua vocha, ametoa shilingi 5,000 na mwishowe baada ya muuza duka sasa kutaka kuchukua ile vocha kumpa muuza duka, ndipo huyu bwana anaanguka chini, kwa maana kwamba ameanguka kwa tafsiri kwamba huyu ni chuma ulete. Watu ni wengi wakiwa wamejitokeza hapa wakiwa wanaangalia tukio hili ambalo linaloendelea hapa. InkMedia tukihakikisha stories zote utakuwa unazipata hapa. Tukio ni la kustaajabisha, ni tukio la simanzi kweli kweli. Labda tuzungumze na wadau kwamba hili tukio limekuwaje. Dada, habari za uzima?
Salama kwema kaka.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zadi Rashidi Ngarima.
Ngarima.
Zadi Rashidi Ngarima.
Wewe ni umekuja sasa hivi ama tukio hili mwanzo wa tukio ulikuwepo?
Yaani mimi hapa nimekuja tangu saa 12 ya asubuhi, nauza supu pale. Kwa hiyo baada ya kuuza supu nikamwona huyu kaka kaja dukani. Alivyokuja hapa dukani nikamwona kadondoka na kuanza kufufuruka fufuruka.
Kwa
Mara kidogo nikamkuta kuna mama mmoja akaanza kupandisha shetani pale. Nikasema kuna nini? Ibidi ndo nikaanza kujiungana nao wote, tunaanza kufanyaje? Tunaanza kumwangalia huyu kaka.
hiyo hii inasababishwa na nini labda?
Yaani inavyoelekea huyu kaka alikopa na hela ya bandia. Kwa hiyo hela ya bandia kaipeleka pale dukani, ndio mazao haya yamempata.
Hela ya bandia kwa maana kwamba huyu muuza duka ni askari amekamata hiyo pesa, au hela ya bandia unamaanisha kwamba
Hapana, sio askari. Yaani huyu ni chuma ulete, kwa hiyo kanasa huyu.
ni chuma ulete?
Yaani hao watu kama hao wenzao Biashara hao wanakuja wanachukua pesa, yani wakitoa hela wanaondoka na hela za watu. Kwa hiyo huyu ndio alichomkuta, amekuja hapa ametoa pesa, huyu mtu wenyewe alikuja pale dukani kamkuta na yeye yuko vizuri, ndio maana akapata matatizo haya.
Huyu mkaka aliyelala hapa unamfahamu kisura?
Huyu kaka kusema kweli mimi simjui, bali namuonaga onaga tu hapa mtaani, babu yake marehemu babu yake ndo namjua mimi, si babu marehemu babu yake, si babake mkubwa, ndo namjua mimi huyu.
Na
Kazi zao ndo hizo hizo za ChumaUlete.
Ina maana anataka kutuambia kwamba familia yao yote ni ChumaUlete.
Yaani familia yao yote ChumaUlete, na kuna dada yake mmoja hivyo, dada yake naye huyo Changudoa anajiuzauza tu. Naona hapa hayupo.
Haya ni maneno ya mwanadada ambaye yeye amesema kwamba alikuwa anauza supu pale, kile ambacho okay. Alikuwa anauza supu pale na amesema kwamba yeye alikuwa anauza supu, na baada ya kumwona mtu akiwa anagalagala hapa ndipo na yeye akaja kushuhudia tukio hili ambalo linaloendelea hapa. Wanasema kwamba familia yao yote ni ChumaUlete, dada yake naye pia ni Changudoa na babu yake pia, wote wanasema kwamba ni ChumaUlete. Na kuna mwanamama hapa namuona amepandisha mashetani kile ambacho kinachoendelea hapa. Kwa hiyo InkMedia tukihakikisha stories zote utakuwa umezipata hapa. Labda tuzungumze na muuza genge, labda atuambie kwamba hili swala litaisha saa ngapi. Labda mheshimiwa bwana, huyu mtu anaendelea kuteseka hapa, unaweza kutuambia huyo mtaalamu wako ili mwisho wa siku aje hapa kumtoa?
Inawezekana mpaka nimpigie simu aje.
Basi mpigie simu ili mtaalamu wako aje hapa kumtoa huyu mtu.
Haya babu, ngoja nimpigie simu.
Tukiwa bado tukiendelea kukusogezea habari zote za, na kama unavyoona hapa watu wakiwa wanamsonga kama vile kutaka kumpiga, wanasema kwamba huyu ni ChumaUlete, wengine wakiwa wanataka kumpiga wanamsukumiza huku na huku. InkMedia tuko hapa tukihakikisha stories zote ambazo zinazoendelea hapa, na kama unavyoona ugomvi ukiwa umetawala kweli, kama mwizi akiwa wanamshukia. Lakini mwenyekiti serikali ya mtaa sijui naye pia yuko wapi? Naona kama watu wamepaniki kweli kweli, watu wanamvuta wakiwa kama hivyo unavyoona. Kiukweli ni tukio ambalo la kustaajabisha, ni tukio ambalo la kiuhuruma, mtu wa ChumaUlete kama hivyo. Huyu sio mwizi, sio mwizi, ni mtu ambaye amenasa kwenye sehemu hii ya ChumaUlete. Na kama unavyoona huyu ni dada yake, sijui akiwa ana dada yake nao nadhani, na yule ambaye waliosema kwamba ni ni Changudoa. Na kama unavyoona dada ameshafika hapa, kwamba analia hapa, sijui nini labda, kama unavyoona dada akiwa analia hapa, kile ambacho kinachoendelea hapa, kama hivyo. Na naona wengi wamekusanyika hapa kidogo, sisi tukae pembeni kidogo, maana watu wakiwa wamestaajabishwa na fujo fujo kweli kweli. Sasa watu kama wanamshtumu huyu mtu ni mwizi. Huyu ni babu yake. Sasa babu yuko hapa, babu anasema kwamba huyu ni mjukuu wake. Na huyu hapa ni dada yake, anasema kwamba wanamuulia kaka yake, na hapa wanampiga dada akiwa analia. Wanasema dada, sielewi dada anamaanisha nini.
Mimi nashangaa yeye kuna nini? Ana nini huyu?
Wenzio nadanga.
Babu umefanyaje?
Nachelewa kurudi usiku. Na hela zangu unanichukulia kila siku zinapotea sana.
Kwangu.
Wewe umezidi ubaya bwana.
Hela za nini?
Nadanga. Mimi mwenyewe nadanga, maisha yangu kudanga.
Kafanyaje kwani?
Huyu ChumaUlete mdogo wangu. Kila nikimwambia hata kunielewa kwa sababu gani?
Bwana babu ilikuwaje tena nyumbani kwangu?
Wewe ubaya wewe.
Huyu ni dada anasema kwamba yeye ni Changudoa na anasema kwamba kila siku pesa zake zinakuwa zinapotea.
Mimi nikwambia uende peke yako.
Babu, habari za uzima?
Bwana njema.
Shikamoo kwanza.
Marhaba za leo.
Huyu kijana wewe nani yake?
Ni mjukuu wangu wapo wawili, baada huyu na huyu.
Sasa tumeona yuko hapa, wanasema kwamba amenasa ni ChumaUlete.
Huyu bwana hana akili. Kwa sababu gani? Mimi nyumbani kwangu na mazoea, nipo naye na wajukuu zangu wawili. Huyu kuna kitu kafanya ambacho sio kizuri.
Ni kipi labda iko ambacho wewe unachokifahamu?
Kaingia katika chumba kachukua kitu ambacho mimi sina mwafaka nacho.
Ni kitu gani iko ambacho alichochukua kwako?
Ambacho kinanisaidia mimi katika maisha yangu.
Maisha gani? Ni kitu gani tuambie?
Maisha unajua tena kazi sina mimi, kazi yangu ndio hivyo, napita mwenyewe mitaani, unaona pesa mbili tatu za kunisaidia mwenyewe. Sasa ukaharibu.
Ameharibu.
Ameharibu alivyokwenda kenda kitofauti na mimi.
Kwa hiyo amechukua kitu pasipokuwa na idhini yako.
Naam.
Hakujua nini akipase kabla hajachukua.
Nini sasa cha kuweza huyu mtu kutoka hapa sasa?
Mimi sielewi, mimi siwezi, atajua mwenyewe kwa sababu akishaniharibia mimi hata mipango yangu.
Kwamba wewe mzee unakula kupitia chuma ulete.
Ndio maana yake, ndio kazi yangu.
Hujamrithisha huyu mjukuu wako?
Nilikuwa sijamrithisha huyu, leo ndio wake tu.
Huyu ni babu wa kijana huyu ambaye anayegalagala hapo, anasema kwamba ameingia chumbani, amechukua kitu ambacho yeye hakumridhisha kumkabidhi kitu hicho. InkMedia tukiendelea bado tukiendelea stori zote zinazoendelea hapa na zile ambazo usizokuwa uzijui. Tupo katika eneo la tukio, kijana ambaye yupo chini wanasema kwamba ni chuma ulete. InkMedia tupo hapa, stori zote utakuwa unazipata hapo. Muuza duka amesema kwamba yeye atampigia simu mganga wake na kisha haje hapa ili kujua kwamba huyu mtu hapa anaondokaje ondokaje. Na babu amesema kwamba huyu mtu yeye hana chochote kile ambacho kitakachoweza kumsaidia huyu mtu kutoka hapa. InkMedia bado tunamsubiri mganga. Yeye mganga ndiye atakayekuja kumnasua huyu, na hapa tunamsubiri mganga. Nadhani mganga ameshafika hapa. Ndugu vipi?
Amefika.
Huyu ndo mtaalamu. Mheshimiwa, habari?
Bwana, salama kabisa.
Tukio linaloendelea hapa nadhani utakuwa umeshapata fununu linalojiri hapa.
Kiufupi kwamba ni tayari mpaka anatoka najua kabisa nini ninachokuja kukifanya. Kwa sababu kwamba kuku niliyemfuga mwenyewe sidhani kama nitashindwa kumchinja. Nimekuja hapa baada ya kupata simu na kweli nimefika, na kama mnavyoona au kama tunavyoona matokeo ndo kama hayo.
Sasa huyu anatoka toka vipi hapa?
Kutoka kwa huyu si swala, kwa sababu unajua hamna kitu kibaya kama mtaani wakishakuwa wamekuchukia kwa jina bovu. Kama tunavyoona huyu bwana mkubwa alishakuja lalamika sana kila siku kwamba anaibiwa, kila siku hela zake hazioni, lakini kafikia hatua kweli nikamwambia mimi naweza nikakusaidia, na alishajitolea kusema kwamba nimehangaika kwa waganga wengi, lakini ile swala zimeshindikana, kufanyaje? Imeshindikana. Lakini nikamwambia kama nitakupa mtihani wangu ukifaulu, ninaweza nikakusaidia. Kweli nimempa majaribio mawili matatu, nilivyoona ameweza kuyafanya, nikaja nikamtengenezea mazingira, na leo kama tunavyoona hivi huyu bwana mkubwa ndo amekuja, na amekuja na pesa ambayo si sahihi, na ndio maana aliponipigia simu nikamwambia hiyo pesa si sahihi na usije ukaichanganya nitakapofika. Kwa kuwa nimefika, mimi na imani hakuna kitachoharibika.
Kwa hiyo tutarajie kwamba huyu mtu atatoka hapa salama salimini.
Endapo tutakuwa tumeafikiana.
Unaposema endapo mkiafikiana, ni kwa yapi hayo?
Kuafikiana kwangu kwamba sina imani kwamba huyu atakuwa amedondoka juu ya mti au amezaliwa peke yake. Ni lazima atakuwa na wazazi, na kama itawezekana nikimpata mzazi wake, nitakapoongea naye, kama tutaelewana basi nina uwezo wa kumuopoa, kama tukuelewana na uwezo wa kumwacha kwa sababu si ndugu yangu.
Hapa katika kuhangaika kwangu nimepata bahati ya kuzungumza na babu wa mjukuu huyu ambaye aliyelala hapa. Babu ambaye huyu ni mjukuu wake. Uwezi labda kuzungumza naye ili mwisho wa siku hili jambo liende kwa wakati?
Inawezekana nikazungumza naye, na mimi nimekuja kwa sababu hiyo.
Na kitu ambacho nachomsikia pale anasema kwamba ni moto. Sidhani kama unamuunguza au labda moto huu unakuwaje?
Ya siku zote wanasema moto zimo kwa moto bwana.
Moto huzimwa kwa moto.
Ya moto huwezi ukazima kwa maji, kwa sababu unapowasha moto ukitia maji unatoa mvuke, unaweza ukaungua, lakini moto unazima kwa moto. Ukichukua moto ukiweka tena moto lazima uzimike, kwa sababu utakuwa umeongezeka na majivu.
Na analalamika kwamba sehemu zake za siri hazioni.
Hii ilikuwa kama fundisho, kwa sababu laiti kwamba ningemwachia sehemu zake za siri angekuwa na uwezo wa kuweza kutoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Lakini si kingine kilichomweka huyu, kilichomgandisha ni kwamba mali yake haioni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anazungumzia nini? Mali yake ndio kilichomweka hapa. Kama angekuwa na mali yake ni lazima angetembea.
Tupo na mtaalam ambaye yeye amesema kwamba huyu kijana ameweza kufika hapa na amefanya tukio la chuma ulete, na amekiri kabisa hili jambo kweli yeye amelifanya, na mpaka hivi sasa tupo hapa tukihakikisha stori zote ambazo tukio lote linaloendelea hapa utakuwa unalipata hapa. Na amesema kwamba endapo akija mzazi wake yoyote yule, watakaa chini na kuyajadili kile ambacho kinachoweza kuzungumzwa. Yeye yupo radhi kabisa kuzungumza kile ambacho anachotaka yeye. Ni yapi hayo anataka huyu mganga? Tupo na babu wa huyu mjukuu, naye pia atatuambia kwamba babu, kusogea hapa, na anasema mganga kwamba mnaweza mkayazungumza na haya mambo yakaisha vizuri kweli. Babu, geuka huku kidogo ili kule kameramani wangu aweze kukuona, na mjukuu kidogo hapa akiwa ametoka shule. Sasa bwana mheshimiwa, babu ndo ameshafika huyu hapa sasa.
Mimi naweza nikasema kwanza nashukuru kumuona. Pia naweza nikasema babu, habari yako?
Njema njema za leo.
Salama bwana, shikamoo.
Marhaba, salama.
Mimi na imani namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimefika hapa ni mzima kabisa.
Naam.
Katika ujaji wangu babu, una imani kwamba wewe nahisi ndio upo huku, mimi mtu wa kuja.
Naam.
Sijui kama unatambua kwamba mpaka mimi kufika kwangu hapa hujatambua bado.
Sijatambua, nitambulishe.
Mimi maarufu sana naitwa Dr. Simba.
Naam.
Katika ujaji wangu hapa nimekuja kama tunavyomuona huyu mjukuu wako.
Naam.
Mjukuu wako ndo tayari ameshakuwa katika mtihani huo na mali zake ninazo mimi.
Naam.
Lakini kama tunavyoona watu wamenirai sana na jinsi gani naweza nikamsaidia huyu. Uwezo wa kumsaidia upo na uwezo wa kumrudishia mali zake zipo, lakini kwa makubaliano yangu na ya kwako wewe, mimi sina imani huyu kama ana uwezo kutoka hapa kwenda kununua haya mazingira, lakini katika maono yangu tangu nilipotoka tayari nimeona haya mazingira ni ya kwako wewe babu.
Naam.
Sasa babu, mimi rai yangu kubwa, kama tutakubaliana nimuopoe huyu, basi mimi naomba niende nikatoe ule mzigo uliokuwepo kule ili tuweze kumnasua.
Naam. Unasemaje?
Tukatoe mzigo uliokuwepo nyumbani kwako ili tuweze kumuopoa.
Ah, ukishautoa mzigo uweje?
Ah, si ndio lengo mjukuu wako awe salama, kwa sababu mimi si ndugu yangu na wala si mjukuu wangu.
Mimi bwana, mimi sikumtuma bwana.
Ah, sasa hilo ni jukumu lako, kwa sababu mimi nimeitwa na nimekuja na raia ndio waliosisitiza wakiwa kama jamaa yao, ndugu yao.
Mimi bwana sikumtuma.
Ni kweli ndio limeshatokea na ndugu kweli amekiri na amesema mimi mali nimetumia lakini ni ya babu yangu. Sasa ili nimuopoe, mimi nahitaji tukatoe ule mzigo niweze kumuopoa, ndio usalama wake. Sasa wewe ukiwa unakana, basi hata mimi naweza nikamwacha, kwa sababu si ndugu yangu na wala iniumi.
Kwa sababu ukiutoa mzigo mimi nitaishi vipi sasa? Na mimi nategemea toka enzi hizo, shughuli zangu ndio hizo.
Si swala. Si swala. Mimi naomba niongee kitu kimoja. Babu, unaponiona mimi kama nilivyo, ila mimi na imani ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Utoto wangu mimi si sawa na huyu, ila mimi nawezekana nikawa mkubwa zaidi yako wewe. Sasa basi, nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja.
Haya, kipi?
Shida kubwa kwamba babu, je, kama nitatoa lile alafu mimi nikakutafutia wewe kazi, upo tayari kufanya kazi?
Nina uhakika
Mimi nitakutafutia kazi. Mimi nina uwezo wa kukwambia tukae ofisini kwangu na nikakutoa hayo mazingira na nikakuosha safi kabisa na ukaachana na mambo haya. Kisha nikakupa mazingira na ukaweza kufanya kazi ya aina yoyote na mambo yako yakaenda, kama tutakubaliana.
tutakubaliana kwa swala moja, hata kama ukivitoa vile vitu sitaki uchome moto.
Sawa. Sasa hapo utakuwa ni mtihani, kwa sababu leo hii nimekuja kutokana na kadanasi ya watu jinsi ilivyo na kwa aibu aliyoipata huyu bwana mkubwa. Endapo nitachukua vile vitu alafu nikaondoka navyo mimi nyumbani au nikakukabidhi tena, hivi tutakuwa tumetengeneza kujenga au tutakuwa tumebomoa? Kwa sababu ile ni mali na wewe ndio mjukuu wako kama hivi anapatia mazingira na wewe unasema unaishi kwa sababu ile. Sasa kama mimi nitaichukua nitakubali kupiga moto, inawezekana tena mimi nikaenda kuitumia kwa watu nikachukua hela zao. Ila mimi rai yangu nataka tupige moto.
Au mbadala wake itakuwa vipi maisha yangu mimi?
Maisha yako wewe, mimi naweza nikasema nina uwezo wa kukusaidia na ukakaa ofisini kwangu na tukafanya kazi na maisha yako yakaenda vizuri kabisa.
Upo tayari?
Mimi niko tayari kwa hili.
Una uhakika?
Nina uhakika kabisa mbele ya watu nikiwa naongea.
Unaweza ukatoa mzigo kweli?
Safi kabisa naweza nikatoa.
Na kama ukishindwa,
Siwezi kushindwa kwa sababu si leo wala si jana, na hii ni kazi yangu. Kama nimeweza kumnasa huyu siwezi kushindwa kutoa hiyo.
nitakuona kama wewe mwanamume.
Haina shida.
Bado ukiwa mzozo ukiendelea hapa, na wamesema kwamba wamefikia kwamba huo mzigo unaenda kutolewa, na hapa sasa tukielekea huko kwenye mzigo ambapo ulipokuwepo, na watu sasa wakiwa wanaelekea kule ambapo mzigo ulipokuwepo. Ni InkMedia tukihakikisha stori zote utakuwa unazipata hapo. Tembelea kwenye website www.co.tz, inkmedia.co.tz, habari zote utakuwa unazipata hapo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia YouTube, kupitia InkMedia TZ, utakuwa unazipata hapo. Bila shaka tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Habari zote utakuwa unazipata hapo. Jina langu naitwa Mpekuzi.com, na hapa tukielekea huko ambapo vitu vilipohifadhiwa.